Mahujaji wa Zanzibar Istiqama Mother Care wamewasili visiwani Zanzibar wakitokea Maka nchini Saudi Arabia kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu ambayo ni ibada ya Hija. Salma Ali ametuandalia taarifa hiyo.
Walipokuwa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, meneja wa kampuni hiyo ndugu Mohamed Hamis Marshe amesema wanamshukuru Mungu kwamba safari yao ya hija kuwa salama licha ya kukutana na changamoto ya joto kali lililokuwa nchini humo.
Tumeshukuru Mungu leo tumerejea kutoka safari yetu ya hija, na kwa kweli hija safari yetu ilikuwa nzuri na nyepesi. Changamoto kubwa tulokutana nayo kule ni joto kali. Joto lilikuwa ni kali sana, lakini kinyume na hapo basi mambo mengine yote yalienda kwa wepesi na usalama.
Aidha, ametoa wito kwa Waislamu wote wenye uwezo kwenda kukamilisha nguzo hiyo ya tano ya Kiislamu.
Wito na wapa Waislamu ambao hawajahiji wakahiji, watu wote wameshaitwa na mwitaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo iliyobakia wao kuheshimu wito wakaitikia. Hiyo ndio heshima, adabu. Kwa hivyo aliokuwa hajahiji na uwezo anao, basi afanye kwenda kuhiji haraka iwezekanavyo, asisubiri, hakuna cha kusubiri.
Nao mahajatu waliokamilisha ibada hiyo hawakusita kutoa wito kwa jamii kushiriki ibada ya hija ikiwa vijana ili kukabiliana na baadhi ya changamoto katika maeneo ya ibada hiyo.
Hamna kitu chepesi, lakini alhamdulillah hija ilikuwa nyepesi kiasi fulani, si haba kwa ushirikiano wa viongozi wetu. Nashukuru. Na washauri vijana kwa ujumla, especially wanawake, inshallah waje hija mapema kutimiza nguzo, kwa sababu hii ni nguzo kama nguzo iliyokuwa za sala na za kufunga, za zaka. Kwa hivyo hii muhimu kutimiza, especially kijana, kwa sababu inataka nguvu, mwendo, all in all ni nguvu inataka. Kwa hivyo muhimu akija mtu kijana atahisi na perform ibada zaidi kuliko mtu mzima, inakuwa siku nyingine anakuwa anashindwa.
Mtiririko wa safari ni mzuri tu kwa kiasi, unaleta sifa na watakaoshiriki naomba washiriki katika hii Mother Care.
Kubwa nilolisoma inatakiwa subra, kwa sababu tunaonana mataifa tofauti, culture tofauti. Kwa hivyo kunakuwa msuguano, hasa hata katika sehemu za tawafu mtu anaweza akakupiga kikumbo. Kwa hivyo ndo sababu nikasema watu waende vijana, na halafu una experience na subra. Subra kinachofuata na hikma.
Salma Ali, Tifu TV.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.